Naam, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, tumsifu Yesu Kristo. Bado tupo katika viwanja hivi vya hija hapa Pugu, ambapo kulikuwa na hija kwa ajili ya wanafunzi wote wa vyuo vikuu na vya kati kanda ya Dar es Salaam, na baadaye kukawa na adhimisho la misa takatifu kwa ajili ya kuhitimisha hija hii. Na pembeni yangu nipo na miongoni mwa mahojaji ambao wameshiriki hija kwa siku hii ya leo. Atakwenda kujitambulisha jina lake na baadaye atatuelezea ni nini ambacho amefaidika kwa siku hii ya leo katika kuhudhuria hija hii pamoja na adhimisho la misa takatifu. Kaka, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Kwa majina naitwa Elias Kamuli, ni liturujia chuo cha NIT. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku hii ya leo. Nimefaidika sana katika siku hii ya leo, hasa katika mafundisho yaliyotokea. Na cha ajabu kabisa ambacho nimeshukuru na nimekiona leo hii ni Biblia Ardhini.
Labda pengine ningependa kuuliza swali na kutambua, leo ni mara yako ya ngapi kushiriki katika hija hizi?
Kwa leo ni mara ya kwanza kushiriki katika hija hii.
Na umejisikiaje? Umejisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki hija kwa siku hii ya leo na kupata mafundisho hayo makubwa ambayo umeyapata hapo mwanzo asubuhi pamoja na adhimisho la misa takatifu?
Kiukweli nimejisikia vizuri sana, nimepata neno ambalo nilikuwa sijalipata. Nimefaidi vitu vingi sana kupitia na hija hii na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo ni siku ya kwanza na nimekutana na watu mbalimbali kutoka vyuo mbalimbali. Nashukuru Mungu, najivunia kwa hilo kwa kweli.
Una kipi ambacho utakwenda kuwashirikisha watu ambao hawajafanikiwa kuhudhuria katika hija hii ya leo? Wewe sasa ambaye umehudhuria na umeshiriki matukio yote ambayo yametokea katika hija hii ya leo, una kipi ambacho umewabebea na kuwapelekea watu ambao wako nyumbani ili iwe chachu kwao kushiriki hija kama hizi wakati mwingine zinapotangazwa?
Kubwa kabisa niliyoandalia ni Biblia Ardhini. Kwa kweli hiki ni kitu ambacho nimekiandaa na nawapelekea na nawafikishia, na hii ikaweze kuenea hata kwa wengine waweze kupata nafasi ya kuja kushiriki hija kwa mara nyingine.
Hii ya Biblia Ardhini, pengine mtazamaji anaweza asitambue Biblia Ardhini ni ipoje ipoje. Unaweza kumwelezea japo kwa dakika moja tu Biblia Ardhini how, kivipi?
Na ukimwelezea Mtanzania kwa maneno hawezi kukuelewa. Nitaweza kumwelezea kwa vitendo, kwa jinsi ambavyo hatua tumeianza, jinsi ambavyo Biblia Ardhini ilivyo, kuonesha kwamba kitabu cha Mwanzo, vitabu vile vya kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo, jinsi ilivyowekwa katika eneo hili. Na ni kweli Biblia Ardhini ni Biblia Ardhini. Kwa hiyo kwa yule atakayekuwa anataka kujua zaidi juu ya Biblia Ardhini aweze kufika eneo hili kwa siku ambayo itakuwepo tukio kama hili.
Ndugu mpenzi mtazamaji, ukitaka kujua Biblia Ardhini ni Biblia gani, basi unaalikwa kuhudhuria na kufika katika kituo cha hija hapa Pugu ili uweze kujionea mwenyewe Biblia Ardhini ni Biblia ya namna gani. Labda tuzungumzie kwa mwitikio wa wanafunzi katika chuo ambacho unasoma wewe upoje tangu ulipotangazwa mpaka hivi leo ambapo tunahitimisha hija yetu hapa.
Hija hii ilivyotangazwa watu wengi walikuwa wanajiandaa na mitihani, lakini mwitikio wao umeonekana kuwa ni mkubwa sana na msukumo umeonekana kuwa ni mkubwa sana kutokana na viongozi kuhamasisha sana. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kushiriki kiasi cha kutosha, japokuwa sio wote, lakini tumefika na tumeonyesha response kubwa katika tukio hili. Tumeonyesha uwezo wetu sisi katika mambo ya kimungu ni mkubwa zaidi.
Basi mimi nikushukuru sana kwa wakati wako na kutakia wakati mwema, lakini zaidi sana nikutakia mitihani mema ambayo mnakwenda kuanza hapo Jumatatu. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda na kuwafunulia vile vyote ambavyo mmesoma ili muweze kuvitumia vyema katika mitihani yenu na baadaye muweze kufaulu.
Asanteni sana, karibu NIT.
Basi kila laheri.